Lakini sasa leo kila mmoja anakuona. Na mimi nitegemea tukio litakuwa dogo kwa sababu jambo letu ni dogo sana. Sasa hii ndio inaonyesha kwamba Simba hawana jambo dogo. Yaani wakati nakuja nilikuwa najua tutafanya mazungumzo yetu ndani, tutafanya tulichokijia, baada hapo tutaondoka zetu. Lakini wakati sasa natupa macho nilivyoona haya majambo nikasema kweli Simba sio mchezo. Leo ni kikao tu kidogo, je tarehe 6 itakuwaje? Kwa hiyo mwenyekiti, nikupongezeni sana kwa hamasa hii kubwa na kwa uwezo mkubwa sana mlioonyesha. Simba leo asubuhi tulikuwa kwenye hafla ya msiba wa mzee wetu shehe wetu Basare. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, amweke mahala pema peponi. Amin. Ni mzee maarufu sana kwa Dar es Salaam na Kariakoo kwa ujumla. Sasa nilikuwa namuuliza kakaangu Haji Manara. Nikamwambia Haji, kimekupateni kitu gani? Ile siku ya Yanga ile sikuona vuguvugu likawa kubwa, ile vibe tulilizoea. Lakini hii siku ya Simba Day mimi ninavyokuambia nilikuwa nifanye mkutano Vingunguti Jumapili, imeahirisha. Vikao vya baraza nimemwambia mkurugenzi ahirisha kwa sababu unaona joto limekuwa kubwa mno. Sasa namuuliza Manara kilichowapata kitu gani, kashindwa kujibu, lakini moyoni nikajua mzee wa hapa Mayele. Nikajua tu kuondoka kwa Mayele katoa msiba mkubwa sana kwa klabu ya Yanga Afrika. Yaani hilo tutake tukubali, tusitake tukubali. Maana yule bwana mkubwa muda mwingine alikuwa anakera. Sehemu ambayo ufungi anafunga. Sasa nikamwambia au ili giogio la Mayele, ambia hakuna. Kuna mtu alikuwa Skudo anatisha. Sasa Skudo hatujamuona mambo yake. Tumeona kwenye uzinduzi ule, si ndio? Kwa hiyo mimi niseme kwamba niwapongezeni sana, vibe ya Simba limekuwa kubwa sana kabisa. Hongereni sana kwa hilo. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa jambo kama hilo ambalo mlokuwa nalo. Lakini vile vile michezo inaleta udugu, inaleta ujamaa, inaleta urafiki. Tumemsikia CEO wetu wa Simba kakangu Mo anasisitiza kwamba huu Simba na Yanga usiwe uadui. Yaani uwe utani wetu wa asili kama walivyokuwa Wazaramo pamoja na Wanyamwezi na Wasukuma. Ni watu ambao wanataniana. Kwa hiyo kadri vibe hili lilivyotokea na Yanga nao watakaa chini nao watajirekebisha, waondokane na ule uoga. Kwa sababu nilimwambia maana nikamwambia au ule moshi ule wa fainali bado hadi leo Yanga upo kichwani. Kwa hiyo bwana Simba mpo vizuri sana. Mpo vizuri sana na natumaini ngao ya jamii huko kuna jambo lingine labda huenda likatokea. Simba oye! Lakini niwapongezeni sana ili tawi kwa mambo ambayo mliyofanya. Mlianzia kwa balozi wetu nyumbani kwake, lakini leo mmehakikisha mna ofisi yenu. Hongereni sana kwa jambo hili, na mimi niwahakikisheni tu tutakuwa pamoja katika mambo mbalimbali. Lakini mmenifurahisha zaidi, mmeniambia kwamba mna klabu ya watoto wadogo hapa ambao wanacheza soka. Lengo la kuja kama hawa kina watu Tundamani hawa wana faida moja kubwa. Siku tunaweza tukamwalika kwenye timu yetu akawaangalia wale underground, wale vijana chipukizi, si ndio? Ana uwezo huyu kwa access yuko nayo ndani ya klabu yetu akawachomoa wale vijana akawapeleka mbele huko. Kwa hiyo ujio wake una faida kubwa sana. Kwa hiyo kaka, mimi nikushukuru sana na usituchoke tukikualika mara kwa mara. Lakini vile vile ndugu zangu, nitakuwa mchoyo wa fadhila pasipo kumshukuru mwenyekiti wetu Mzee Pendeza. Mimi ndani ya Chama cha Mapinduzi ina matawi 6 Vingunguti. Niliahidi kila tawi la Chama cha Mapinduzi tutafunga TV pamoja na kingamuzi cha Azam. Nimekusudia Azam kwa sababu kwanza tunaangalia mpira, lakini tunapata fursa ya kumuona Mandonga mtu kazi. Ina maana sisi wengine vile ndio afu akianguka kama gunia, sisi wengine ndio furaha yetu. Na ndio maana mwamba yule akishinda, sisi wengine tunanywea kama vile tumemwagiwa maji. Kwa hiyo nikamwambia Mzee Pendeza, matawi yenu yote tutaweka TV. Sasa wakati nazungumza na mabwana, Pendeza namuuliza sasa, nianze na tawi lako au nianze la Mikoroshini? Akasema hapana, kwangu pawe mwisho, tuanze na tawi la Mikoroshini. Mheshimiwa Pendeza, nakushukuru sana. Nikawatafuta wazee wenzie ambao ndo marafiki zake, nikamwambia hebu nitafutieni huyu mzee, Simba au Yanga? Wakaja kuniambia mzee huyu ni mwananchi, sio mwenye nchi. Kwa hiyo inaonyesha pamoja yeye ni mwananchi, lakini ana mapenzi mema na klabu yetu hii ya Simba na tawi letu la Mikoroshini. Pendeza wewe. Kwa hiyo ameniruhusu nimalizane na nyinyi. Na kakangu Tunda, kama alivyosema mshereheshaji, tuna matawi 8 ya klabu ya Simba. Kwa hiyo matawi 5 yote nimefunga TV pamoja na kingamuzi. Lengo ni kwamba wale wazee ambao hawataweza kwenda uwanja wetu wa Mzee Mkapa Bimana Lupaso wana uwezo wa kumwangalia Tundaman wakiwa klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo hakuna sababu ya wao kwenda kule. Kwa hiyo tumewambia vijana pamoja na kina mama, kwa sababu mna nguvu, ni lazima tukaujaze uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya kuhakikisha tunafunga TV kwenye matawi yetu. Kwa hiyo ni kata ambayo tumezamilia kufanya mabadiliko. Mzee kama yule huwezi kumpandisha gari akaenda kwa Mkapa kutokana na msongamano. Kwa siku ya mechi anaingia ndani anaangalia TV yake. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo tunalolifanya. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana. Lakini wakati tuko hapa, mwenyekiti hapa ananichokoza. Ananiambia utamkaribisha Tundaman tu azungumze pasipo kutumbuiza kidogo. Sasa nikasema Tundaman ni ndugu yetu, ni mdau mkubwa wa maendeleo, na nikitoka hapa nitaenda naye nje ya machinjio pale. Pale tunajenga soko la kisasa, soko la kimataifa, na pale tunajenga fremu za biashara zisizopungua 56 kutoka yale mabanda mabovu ya zamani. Kwa hiyo kumpeleka Tundaman pale na yeye aangalie kuna kafursa gani ambacho anaweza akakifanya katika kuhakikisha naye anajiendeleza yeye kama yeye kimaisha, lakini vile vile kuendeleza mji wetu. Tundaman oye! Kwa hiyo kaka, kama utanikubalia utatumbuiza, lakini ukisema mimi sitaki kutumbuiza kwenye soko sikupeleki. Kwa hiyo najua kakangu ni mtu mwema sana, hana shida, na ndio maana akiwa na event zake, bwana kaka njoo, mimi natoka naacha majukumu yangu na kwenda kujoin naye. Kwa hiyo hilo mimi nikupongeze sana. Lakini la mwisho ndugu zangu, tumuombeni sana dua Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kitendo cha kutoa milioni 5, kitendo cha kuongeza milioni 10 ni historia ambayo haijawahi kufanyika katika nchi hii kwa rais yoyote yule. Nilikuwa namtania kakaangu semaji letu lile la kimataifa Ahmed Ally, nikamwambia mama anaongeza mzigo sasa, mbona Simba tena mnaishia njiani? Ina maana hii hela mnamwachia Yanga au inakuwaje? Bahati nzuri kakaangu Ahmed akaniambia, sikiliza Kumbilamoto, hawa jamaa kama watachukua kombe mimi najiuzuru usemaji wa Simba. Kwa nini? Alongola kalongola nyumbani tunaita. Sisi ndo tulioanza kuingia fainali kabla ya hawa. Sasa nilikuwa najua labda masiara. Matokeo yake yakaja yale yale, Yanga hawakufanikiwa kufuzu kuchukua lile kombe. Sasa nawauliza watu wa Yanga, na tatizo ni Moshi, lakini kombe lilikuwa la kwetu. Yanga ohe. Kwa hiyo unaona kabisa klabu zetu hizi kuna uchekeshaji ambao maisha yanaendelea kwa ajili ya furaha. Kwa hiyo tumpongezeni sana Mheshimiwa Rais kwa jambo kubwa ambalo alifanya la kuendeleza michezo. Na sisi kama wasaidizi wake hatutakuwa na uwezo wa kutoa milioni 5 kama yeye. Hatutakuwa na uwezo wa kutoa milioni 10. Lakini yale madogo ambayo tunaweza kuyafanya, Mheshimiwa Rais ametuelekeza tuweze kuwasaidia. Kwa leo hapa tutakabidhi kingamuzi ambacho kimeshalipiwa takriban miezi 3.
Oh, asante sana.
Lakini vile vile tutakabidhi TV kwa pesa ya Kitanzania tumenunua kama 550,000. Kwa kakangu Tundaman, leo utawakabidhi wana Simba wenzio kingamuzi hicho pamoja na TV hiyo. Lakini Jumamosi tutakuwa na mkutano wa hadhara. Nadhani sasa timu yenu nitaialika kwanza niione, ili mradi nije pale kukabidhi Jezi, kwa sababu nitakuwa na tukio kubwa, mtalisikia sehemu gani nalifanyia. Simba oye! Lakini la mwisho kaka, mimi hapa ni mlezi. Kwa hiyo mimi hapa niko nyumbani. Kwa hiyo jua na njaa tutakuwa tunabanana wote. Kikubwa cha Bakhresa, kidogo cha kwetu, si ndio eh? Kwa hiyo msiwe na wasiwasi sana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kila anayekaa tumuombeni sana Mheshimiwa Rais dua. Tumepata milioni 120 na laki 8 shule ya msingi Kombo tumejenga madarasa 5. Pigeni makofi kwa Mheshimiwa Rais. Na kakaangu Tunda, shule hii ndio kwa inaongoza katika kata Vingunguti kuwa na watoto wengi. Na mashallah mzee Pendeza, nikupongezeni sana. Kombo mnazaa ile mbaya. Kombo oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alipoleta bilioni 2 na milioni 110 na laki 2 katika jiji la Dar es Salaam, nikaambiwa na mimi nichague shule moja, nikaambia a, shule pekee peleka Kombo. Kwa nini? Kule kazi inafanyika kutengeneza watoto. Kazi oye! Kombo oye! Kwa hiyo tumuombeni sana Mheshimiwa Rais dua, Mungu amjalie afya njema, amkinge na mabalaa yote, aweze kutuongoza vizuri.
Alafu nasema niseme maneno machache. Hii furaha na maneno machache yanaweza ikawa sio sahihi. Ningetoa maneno machache kabla ya furaha hii, kwa sababu Tunda ameleta vitu ambavyo leo sisi hapa ni historia kubwa sana ndani ya klabu hii ya Simba Sports. Lakini kuna wengine hapa tayari wamekwisha haribikiwa, wanaona kwamba hata watakavyojitahidi kufanya hatawaweza kufanikiwa. Na sisi tunasema hawatafanikiwa. Simba nguvu moja, Mkoroshini oye! Ndugu zangu wanachama wa Simba Sports Club wa Vingunguti Mkoroshini, mimi hapa nilipo kwa nafasi yangu ya chama changu cha Mapinduzi ni katibu wa siasa na uenezi, lakini nilitarajia niseme neno kabla na niutambulishe uongozi wangu uliokuwepo hapa, kwa sababu kama alivyosema Mstahiki Meya, TV hii ilitaka ikafungwa ofisini kwetu, lakini kwa sababu na mimi ni mwanachama wa Simba Sports mkereketwa, nikaona hata mzee Pendeza usinitanie, hii bwana haifungwi, itakwenda fungwa kwenye ofisi ya klabu ya Simba Sports. Pendeza akanyamaza. Lakini tatizo lilikuwa kwa katibu wangu wa tawi. Naye katibu wa tawi ni mama wa Yanga. Ofisini kwetu kulikuwa na vuta ni kuvute, lakini wawili kwa mmoja nimewashinda. Nimewashinda. TV hiyo imekuja wapi? Simba Sports. Pendeza oye! Ndugu zangu, niseme kitu kimoja, kuna siasa na michezo, na ndio maana tumekaa mwishoni tukajadiliana, tukasema hapana, tuthamini michezo, kwa sababu ndani ya siasa michezo pia ipo. Ila tumshukuru sana ndugu yetu, kipenzi chetu, diwani wetu, Mstahiki Meya Bwana Omar Said Kumbilamoto. Kwa sababu nini? Kwa kweli itakuwa ni historia kubwa sana. Na mimi ndugu mwenyekiti wa klabu ya Simba, mtu wa kwanza kuja kuangalia TV inafanya kazi, naomba niwe mimi. Naomba niwe mimi. Kwa sababu na mimi ndio nitakaye kwenda kusema kwa bwana yani Pendeza tukiwa ofisini. Umeona, na mtamkaribisha mwenyekiti wangu aje. Lakini vile vile wenzangu wale ndugu zetu wale wa mtaa pembezoni hapo, ukienda njia hii utaona hapo, lakini mlango umefungwa na hatujui utafunguliwa lini. Pia wanaweza wakaja wakaangalia hapa, si ndio? Tuwakaribishe waje.
Waje tu, waje waangalie. Si ndio? Wasione kwamba sisi hatuna uchoyo. Waje tutaangalia pamoja hapa. Mimi kuna jambo lingine hapa nimeshukuru sana mwenyekiti kwamba kuna klabu ya under 20. Hili jambo ni jambo zuri sana sana tena. Kwa hiyo tunatengeneza sifa ndani ya mtaa wetu na ndani ya kitongoji chetu.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari